Sisi tunawaambia Wakenya, wao si wanatutaka, sisi ndio tunawataka zaidi.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi.
Kwa wingi inabidi saa 10 uwanja wa Benjamin William Mkapa uwe tushajaza. Kasuga, kuna kitu mimi nakwambia. Kama Morocco hajachukua goli 2, mimi nakuja kunyolewa kipara hapa.
Kuna kinyozi hapa. Hatuombi itokee.
Sio itokee, nakwambia Kasuga, hawatoki hapa.
Sawa bwana. Hawatoki.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa, tunawaambia mashabiki wa timu wa taifa, kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Mkapa. Toka.
Kenyans, Ugali people, what is your problem with Tanzania? Eh? What is your problem? Eh? Are you people not tired of tormenting these people every single day? Are you people not tired? Have Tanzanian people not asked for forgiveness? Have they not? How many times have they begged? Even their president came out and said sorry to you people, and yet you people are still heartless. Ladies and gentlemen, are you people aware that these Ugali people are boycotting the match between Tanzania and Morocco in the CHAN competition this Friday? Are you people aware? The CHAN website have crashed because Kenyans are buying all the tickets. Guess what? Those tickets that they are buying, they are not planning to use it too. They are just planning to buy the tickets and don't come to the stadium. So the stadium could be empty. That means tickets are going to be sold out, but there are not going to be any fans watching the game. Because as I'm shocking to you right now, even Tanzanians themselves are finding it difficult to purchase some tickets for that smash. Kenyans, what is your problem? What is your problem? I think the best thing we need to do now is to exchange Tanzania and Madagascar. That's what we need to do. We need to get Tanzanians far away from Kenyans because these people have suffered a lot from these Ugali people. Can't everybody commentation in the comment section, justice for Tanzanians. I will start now on my knees. Justice for Tanzanians. Justice. Justice for Tanzania's people. Enough is enough. Enough is enough, Kenyans. Enough is enough. Arab nonsense. Don't forget to like and share.
Yes, mambo vipi? Unajua Wakenya nyinyi ni mandugu zetu wa East Africa wote. Ni ndugu kabisa, tunashare vitu vingi. Tunafanya biashara, kila kitu. Tunaomba mtusapoti game yetu dhidi ya Morocco. Na nyinyi mnatakiwa mtusapoti vipi? Tuombeni dua. Tuombeni dua. Sisi tunataka fainali ichezwe Tanzania na Kenya. To feel proud wa East Africa tumekutana. Msituombee dua ya sisi kutolewa na Morocco. Pana, tuombeeni dua sisi tumpige Morocco, tukutane na nyinyi fainali hapo Kasarani. Kwa maana tunachoomba ni support. Wakenya, sisi ni ndugu zenu. No way. Hamwezi mkatuchukia. Naona Wakenya mnasema mmekutana na Morocco, mtaona mtafungwa. Msituombee dua mbaya. Tunachohitaji, we need support from you. We need support kutoka kwenu wa Kenya. Nyinyi ni mandugu zetu. Whether you like or not, nyinyi ni ndugu zetu. Kwa maana tuombeni dua. Sisi tunataka fainali tukutane nyinyi hapo na sisi. Tanzania against Kenya. Tena mtakuwa kwenye ardhi za nyumbani kwenu. Kwa maana tukutane huko. Tuombeni dua tumpige Morocco. We know Morocco is a big club, difficult club to win against Morocco, lakini tunataka tufanye wonders East Africa iwe proud. Wakenya mmemfunga Morocco na sisi tunataka tumfunge Morocco ili to be proud. Wajua taifa la Morocco limekuwa kimpira. Sasa tukiwafunga itakuwa respect sana kwetu wa East Africa. Kwa maana tuombeni dua, msituombee tuto.
Mimi naambia Watanzania kitu kimoja, yani kama Wakenya wenyewe hawajiwezi, yani Mkenya mwenyewe hawezi Mkenya mwenzake.
Mimi ni Mkenya, niko hapa kwa streets but siwawezi.
Yani Mkenya mwenyewe ameshindwa kumweza Mkenya mwenzake. Sasa wewe Mtanzania utamwezaje Mkenya?
Yeah.
Yani wewe unatuonaje wewe Mtanzania wewe?
Ah, hawawezi tupanga hao.
Sasa kwa sababu wenyewe walidai kwamba watatupanga sisi wa Kenya, walikuwa wamedai kwamba watatupanga sisi wa Kenya.
Na wasijaribu.
Wakenya wameamua kuwapanga sasa.
Ndio hiyo sasa.
E bwana, tiketi kati ya Kenya na Madagascar zishakata. Sasa kwa sababu Wakenya ni watu waaminifu, wakahisi kwamba let's support our neighbors, wameamua kununua tiketi za Morocco na Tanzania.
Ah. Yeah. Kwa vile nimeona stadium kule hivyo, mafans wa Tanzania wako wapi?
Wamesema hivi, tiketi za Morocco na Tanzania wale ambao wamezinunua wengi ni Wakenya.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hawataki mpaka Watanzania wenyewe waende watazame ile mechi. Yani, mechi ni yenu lakini uwanjani ni sisi.
Yes.
Kumaanisha kwamba kuna nyinyi afu kuna Kuna sisi sasa ambao ni wa Kenya sasa.
Na mimi naueleza ni muda tu. Tunaenda pale road trip. CHAN semifinals.
Bro.
So unajua zitakuwa TZ kule.
Semis ya.
Yes. Tunawangoja sana kule.
But mimi naulizaje wa Kenya bro? Mbona mpaka wa Tanzania jamani? Tiketi za Tanzania zinatuhusu nini?
Lakini tunawasaidia kama hawezi jaza stadium, wanatakaje?
Sasa tunaweza amua kwamba
Jamani, mimi nataka niongee tu na Wakenya. Nimesikia eti wamenunua tiketi zote za mchezo wa Morocco na Tanzania, mchezo wetu. Nimesikia wamenunua tiketi zote. Jamani wa Tanzania, ndugu zangu. Wakenya wako kwenye mbinu za kututoa mchezoni na kutufanya watu tusiendelee kununua tiketi, tusiingie uwanjani ili kusiwepo na morali. Zote hizo ni mbinu, ndio maana kila mtu naona Wakenya wanaposti wengi wengi sana wanaongelea swala la wamenunua tiketi. Sawa, mmenunua hamjanunua. Jamani, tuendeleeni kununua tiketi, tuingie uwanjani tukashangilie timu yetu. Morocco anakufa. Na uzuri ni kwamba jina la timu Morocco sisi huku kwetu ni kocha. Yaani jina la timu Morocco huku kwetu ni kocha. Kwa hiyo Kenya mimi nawahakikishieni, nawaambieje, nyie hizo tiketi mnazozinunua zinunueni zio sold out. Lakini mkae mkijua Morocco anakuja kukalia chuma hizi pale kwa Mkapa. Nyie tuiteni kama mnavyotuita, lakini niwaambie lazima tukutane finali, na tukikutana finali mimi naombea kitu hiki. Tusichezee kwa Mkapa, tusichezee hapo Kasarani, watupeleke Uganda. Bas, watupeleke tu Uganda, hatukaonyeshane sasa huko. Nyie endeleeni kuzinunua tiketi. Lakini niwaambie Watanzania, tuendelee kununua tiketi. Yaani Kenya huko, Kenya wao mpangoni kututoa kwenye njia, watu tusijae uwanjani. Yaani ile hamasa ya kwenda uwanjani isiwepo, ili ujue kwamba tiketi zote zimeisha. Nunueni tiketi wajomba. Tusiangushe timu yetu ya taifa. Wanapambana sana. Tunacheza na timu inaitwa Morocco. Kocha wetu ni Morocco. Oh, atawapelekea moto.
All right, guys. The man shete. Okay. All right. Kenya has started again.
I don't want peace.
Kenyans, you guys have started again.
I want problems always.
Everybody come on. The news reaching me now says that, oh God, Kenyans has now bought at almost every ticket. You know, the match between Tanzania and Morocco, the match that is coming up between Tanzania and Morocco. So Kenyans now bought almost every ticket, every Tanzanian ticket, so that the Tanzanian, now, when it is the time for the match, they will now refuse to attend the match, leaving the stadium empty, so that the Moroccan people will have fans to support them, but the Tanzanians on their home ground will not even have supporters.
Oh my God!
Them man,
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Don't cry. Do it.
Can these people know their offense?
Can I know my offense? Can I know my offense? Can I know my offense? You handle me.
Can Tanzanians know their? I thought you guys are forgiving them.
Can it happen?
I thought this thing, after you guys had beef, okay, after the beef, then you hack their police, whatever, whatever, you hack their bank, you hack their everything. I thought it's over, guys.
What are you saying?
So, I never leave them.
And there will be no an escape route. There will be no escape route. Says sir.
Tanzanians, okay, I think you guys should just tell Kenyans you are sorry. Just tell them you are sorry. You know, Kenyans are not hard to please. Like, seriously, though Kenyans are crazy, but they are not hard to please. When you offend them, just tell them sorry. They just need that sorry. Once you tell them that sorry, for them to know that, hey, they apologize to us. Hey, they apologize. That's just what they need. So maybe you guys should just apologize to them, tell them we are sorry, and let life move on. Guys, leave these people alone. Imagine a scene whereby it's Kenya, Tanzania in final. Just imagine, though I know it will not happen because Uganda is going to the final. But imagine a scene where it's Kenya, Tanzania in final. These people are just too crazy. Damn.
Them, man.
Na sahi kila inchi, make sure president wako akikuahidi pesa amezichange into Kenya shilling. Usidanganywe. Ati sasa nasikia Samia amepea wachezaji wa Tanzania ati milioni 10. Wewe unajua hiyo milioni 10 ikichenjiwa za Kenya ni ngapi? Hebu tupige hesabu mniambie ni ngapi hapo kwa comment section. Bana, nataka kuambia hivi, Tanzania ni nchi ndogo. Hebu pigeni Morocco tukutane na nyinyi hapo mbele juu sisi Millionaire Club. Sisi Millionaire Club tumeamua tunataka kuchukua hii CHAN, hata tusicheze ati qualifiers za AFCON na sisi tunataka kuja direct hapo AFCON. Wewe juu sisi si kama Tanzania ba.
Kinachowatia Kenya kiburi ni kwa sababu wamemfunga Morocco, wala sio timu nyingine, kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao Kenya, ushindi wanaopata kwanza, mimi naamini umetokana na ubora wa mwalimu wao Benni McCarthy. Lakini nikiangalia kusema ukweli kikosi cha Kenya na wachezaji wetu sisi tuna timu nzuri sana kuliko Kenya, collective as a team na individual kwa mchezaji mmoja mmoja. Mimi ninaweza nikakwambia Kenya ukichukua kikosi chao chote, sioni mchezaji wao anaanza kwenye timu yetu, labda goalkeeper wao, ila wengine wote waliobaki sioni anaingia kwenye timu yetu, kwa sababu mimi naamini tuna timu bora ambayo imetokana na kuwa na ligi bora. Sisi tuna ligi bora kuliko Kenya. Sisi tuna timu ambayo kwenye ukanda wetu huu ukiangalia kwa sasa wachezaji wetu ni ghali kuliko wachezaji wa Kenya. Inawezekana vipi tukawa na timu mbovu wakati tuna ligi ghali, tuna wachezaji ghali, kila kitu kwetu sisi ni thamani? Uniambie leo hii mchezaji upi wa Kenya kwa uwezo wake mmoja mmoja tu anamtoa mchezaji wetu sisi kwenye kikosi cha kwanza? Mimi sijaona hata mchezaji wao mmoja, unless labda golikipa wao, lakini huku kwingine kote sisi tuna timu nzuri sana kuliko Kenya. Isipokuwa tu tulikotofautiana sisi ni mashabiki wa Kenya kuliko mashabiki wa Tanzania. Wao wana mashabiki bora kuliko sisi. Lakini kwenye swala la uwanjani, hapana, mimi siwezi kukubaliana na Benni McCarthy. Kwenye technical bench of course, kwa sababu yeye alikuanzia mpira alipocheza hatuwezi kufanana, lakini mimi kwa timu sisi tuna timu nzuri sana kuliko Kenya.
Kwa hiyo Morocco
Kwangu mimi naamini hata yeye Kenya anazungumza hivyo kwa sababu anaamini anaenda na Madagascar watakuwa wepesi, ila nakuhakikishia mimi Madagascar wanaweza wakamsurprise Kenya, kwa sababu mimi nimeona tumewafunga si hapa goli 2-1, lakini kama kuna timu tumeifunga na ilikuwa inatupa ushindani ni wale Madagascar.
Mchezo wa speed mwanzo mwisho.
Achana na wale wengine tuko nao hapa tumewafunga goli dakika za mwisho la Shomari Kapombe. Mimi kwangu wale Madagascar tumecheza nao ndio nimeona mechi ngumu kweli kweli. Kwangu mimi nafikiri McCarthy ameingia kwenye mfumo wa Kenya, na nazungumza hivyo kwa sababu ameshajua ana grupu gani la mashabiki nyuma yake, wengi oya oya. Kwa hiyo anajua katika hali ya kuhamasisha, yes,
Na amejua watu wanaitaka Tanzania kama sehemu ya kupeleka mambo yao mjini.
Kwa hiyo na yeye amejua upepo huu akiutembelea so perfect. Kwa hiyo mimi
Au ameona kuna timu hapa.
kwangu mimi ndio maana nilikuwa natamani
Na tutampa feedback, asubiri.
tukutane naye kwenye hatua za mbeleni. Yaani mimi my wish tukutane naye yule finali.
Morocco akae ili tukutane naye mbele.
Yaani mimi tukimfungia kwake Kenya, huge respect, kwa sababu mimi naamini sisi tuna timu nzuri.
Naona CAF wamefurahi sana Mwashumbe.
Okay.
CAF wako very happy.
Yes.
CAF wanajivunia.
Ndio.
CAF wanajigamba.
Exactly.
CAF wanasema Kenya ndio Kenya.
Exactly.
CAF wanasema Kenya ndio Kenya, Mwashumbe. Maanake wanasema kwamba Afrika Mashariki nzima hakuna nchi nyingine ambayo uwanja unajaa na bado wananchi wanataka tiketi.
Exactly. I agree.
Wanasema wamekwenda Uganda wameangalia, hawanunui tiketi.
Ndio. Ndio.
Wamekwenda Tanzania wameangalia, hawanunui tiketi.
Yes.
Viwanja havijai katika nchi jirani.
Exactly. Ndio.
Majirani zetu kama Tanzania tiketi inauzwa mpaka shilingi 50 Mwashumbe.
Lakini hiyo ni kama 1500 ya Kenya.
Finje Mwashumbe. No, finje ya Kenya, ya Kenya.
1500 ya Tanzania ile.
Ya Tanzania. Imagine shilingi 50 tu. Lakini ndugu zetu majirani hawaingii viwanjani.
Wamesota ama ni vipi ndugu zetu?
Sijui wamesota, Sijui hawapendi soka. Yaani shilingi 50 ya Kenya ndugu zetu wa Tanzania hawajazi kiwanja.
Yaani unataka kuniambia hata Taifa Stars ikiwa inacheza pia hawakwendi kuangalia Taifa Stars?
Hawaendi Mwashumbe. Taifa Stars imecheza kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho group stages. Ndugu zetu wa Tanzania hawaendi viwanjani.
Ama wako busy na kampeni. Unajua tena kwa hivi sasa tena kampeni zimechacha kule Tanzania.
Siwaelewi, imekuwa ni mjadala mkubwa kule Bongo Tanzania, wanaulizana maswali wenyewe jamani, wanasema jamani, ndugu zetu wa Kenya wanajaza viwanja mpaka wanalia kwamba wanataka kuongezewa tiketi, lakini tiketi zimeisha.
Na sisi basi kama kawaida huwa tunatamanigi vile wanavyojaza viwanja wao.
Eh bwana we.
Ama wao sana sana maybe wanapenda Yanga na Simba peke yake.
Sijui, siwaelewi.
Timu ya taifa kidogo maybe hapo hapo pale ndani.
Hivi CAF wamewasomea sana. CAF wamewaambia jamani, pull up your socks. Wamewaambia Tanzania, pull up your socks. Uganda, pull up your socks. Angalieni ndugu zenu wa Kenya wanavyojaza viwanja. Jana tiketi imefunguliwa hivi. Mwashumbe, hata mimi nimejaribu, inazunguka tu hivi. Yani tiketi imefunguliwa ya mechi ya Friday jana.
Wanasema mtandao kakrashi.
Imecrash mtandao mara kadhaa, sio mara moja. Yani ina crash kila wakati.
Mpaka wakasema we are not available katika ule mtandao.
Hatupo, manake mna crash mtandao Kwa sababu ya kununua tiketi, ndugu yangu, unawekwa pale katika waiting list, waiting list, wait.
kwa sababu ya kununua tikiti.
Ukifungua namna hii unaambiwa ticket sold out.
Ama Tanzania tutatuambia mambo tumezoea sisi, mbona wa Kenya?
Mezoea nini bwana?
Nyinyi mnaona tu ndo ati sasa amekuwa na mambo mapya, mambo tumezoea tu sisi kujaza viwanja.
Sasa unajua
Si jambo geni kwetu kule Tanzania.
Sasa unajua CAF wameanza kuingia katika mikutano na kutafakari. Wanaanza kufikiria jamani, finali basi ichezwe mahali kuna watu. Manake wanataka watu, CAF wanataka watu.
Lakini si finali inafaa ichezwe Kenya.
Itachezwa Kenya. Wanaanza kufikiria yani masuala mengi ya soka yao kama CAF. Kuhusu na Nairobi. Wanasema Nairobi inaonekana wanapenda soka.
Tunapenda sherehe, sio soka peke yake. Sisi ni watu wa sherehe Nairobi. CAF sio ati ni soka peke yake.
Wamefurahia.
Sisi tukifurahia tunajitokelezea.
Wametupenda by the way.
CAF.
Walikuwa wamesema tu CAF kwamba shida yetu ilikuwa ni ile nguvu nyingi.
Turegesheni basi hela yetu shilingi milioni 10 mlitupiga tafaini.
Wamesema hiyo faini ni sawa, alafu wamefurahia kwamba FKF tayari imetengeneza zile fan zones pale, yani kuwakilisha wale mafans wengine ambao waingii stadium. Wamependa mambo yetu jamani. Lakini wanasema Tanzania na Uganda Pull up your socks, pull up your socks, pull up your socks.
ndio. Jipangeni kidogo pale vile ama.